لله حمدا كثيرا طيبا مباركا على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhera kupatikana kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alotuumba sisi na aloumba zama na aloleta miji mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala akatukuza zama zingine kuliko zingine na miji mengine kuliko mengine na watu wengine kuliko wengine. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, yuwaumba atakacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala na yuwachagua atakavyo yeye. Wanadamu si sawasawa, tuangalia sisi na mitumi si sawasawa. Kwenye mitumi pia ukiangalia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia si sawasawa. Miji, angalia mji wa Mombasa na angalia Makka, si sawasawa. Na zama pia vile vile ukiangalia kuna zama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifadhilisha sana kuliko zama zingine. Angalia zama ambazo tunaishi sasa hivi, siku 10 za Dhulhijja, nazo ni siku tukufu sana kushinda masiku yote ya mwaka mzima. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa kuna masiku ametia baraka ama misimu mbalimbali ametufungulia ya kujipendekeza kwenye taat, na haya ni misimu yale ya kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanasema watu waliotutangulia wema walikuwa wakitukuza siku 10 sampuli tatu: siku 10 za mwisho wa Ramadhani kwa utukufu ulioko ndani yake wa Lailatul Qadr, siku 10 za kwanza za Dhulhijja kwa ajili ya haji yenyewe na Arafa, siku ya Arafa, na siku 10 za Muharram. Siku 10 za kwanza za Muharram zimetukuzwa. Kuna yaumu Ashura, ni siku ya Ashura. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misimu mbalimbali. Umri wetu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mdogo sana. Ukiangalia umma aliotangulia, watu wakiishi miaka 1000. Hasa sisi wenye kuishi 50, 60, 70, kubahatika na kwenda mbele kidogo, hata hapo huna garanti. Utapata mtu miaka 20 ameshakwenda, miaka 5 ashakwenda, miaka 3 ashakwenda. Hasa ni neema kubwa. Kila siku unayoamka ni neema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzidisha mazuri yako hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea zama mbalimbali za kujipendekeza. Utaangalia kuna Lailatul Qadr, siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Kuna usiku moja peke yake, ukauhuisha usiku kama huyo kwa ibada, utasamehewa madhambi yako na upewe malipo ya ibada miaka 83 na miezi 4. Sasa wewe kwenye umri wako ukazipata 10 tu ni kama miaka 900 takriban, 834 ya ibada bila kupumzika. Kaifa kwenye umri wako ukipata 20? Kwa sababu hiyo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukompensate umri wetu mdogo, lakini ametutolea amali ndogo ndogo zenye malipo makubwa sana. Na kwenye amali kama hizo ni kufunga siku ya Arafa. Siku ya Arafa ambayo iko mbele yetu baada masiku kidogo. Leo tuko tayari, huwa tunasema siku 10 za Dhulhijja, lakini si tena siku 10 zishakwenda. Leo ni tarehe 5, kesho ni 6, bado masiku kidogo sana. Sasa siku ya Arafa nayo ni moja kwenye msimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe dhambi zetu kwa amali ndogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga siku ya Arafa husamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ambao ujao. Ni miezi 24.
12 months na 12 months, miezi 24 wewe kwa kufunga masaa 12 pengine asubuhi mpaka jioni tu hivi, masaa 12 kwa kila lisaa limoja usamehewe madhambi ya miezi miwili kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kuna misimu kama hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa na ametuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akikufikisha misimu kama hayo ni neema kubwa sana amekupa. Maanake ukiangalia kuna wangapi ambao tulikuwa na wao Ramadhani iliyopita na leo hawako, wako kwenye makaburi yao. Kuna wangapi ambao wanaanza hiyo Ramadhani hawaimalizi, wanaenda kaburini kwao. Kuna wangapi sahihi wako mwakani watakuwa hawako. Sasa unaambiwa patiliza wakati ambao uko wewe hapo, patiliza. Yaliyokupita yashakupita, huwezi kufanya chochote. Hizi siku tuko za Dhulhijja hizi tunasema ni 10. Wewe ukitaka sasa kutoa hata milioni 20 kufanya bidii ya tarehe 1 ya Dhulhijja ya mwaka huu utaweza? Shakupita. Ma madha fat wal muammalu ghaib, yatakayo kwamba wewe hata hivi siku ya Arafa huna hakika kwamba utafika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua. Sasa ni muhimu, unaambiwa mtu mwenye akili sana ni mwenye kujua thamani ya wakati wake, kujua kwamba siku hizi si kama masiku mengine, ni kupatiliza vizuri, otherwise itapita kama zingine tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ma min ayami al'amalu salihu fihinna ma fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuabudiwa zaidi, amali nzuri zinapendekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama masiku kama haya. Leo inshallah Ta'ala kwenye khutba yetu ndio tutazungumzia misimu ya khairi aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tupatilize misimu kama hayo, opportunities ya amali ndogo ndogo yenye malipo makubwa sana. Utaangalia ashru Dhulhijja, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziapia walfajri wa layalin ashr, na Mola Subhanahu wa Ta'ala hapii kitu isipokuwa kina thamani kubwa sana. Wa layalin ashr, Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakuna, ndio wanazuoni wamesema zile 10 za Ramadhani za mwisho na hizi ni zipi bora zaidi? Wengine walisema ni hizi. Na Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi kwenye Fathul Bari alisema moja kwenye sababu ya kwamba siku hizi zimefadhiliwa zaidi kuliko siku zingine, kwa sababu ummahatul ibadati zinakutana kama sala, saumu, haji, zaka na mengineyo yote unaweza kufanya kwenye siku hizi 10. Huwezi kwenye mwaka mzima, huwezi kwenye Ramadhani, huwezi kufanya haji, lakini ummahatul ibadat kwenye zile nguzo tano za Kiislamu, sala, alhamdulillah, unasali, saumu tumeamrishwa, ama kujipendekeza kufunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga, na tumeambiwa ma atakum rasulu fakhudhuhu, aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam muchukue na mufanye. Sasa kufunga siku kama hizi ni muhimu sana, na ikiwa huwezi kuzifunga zote, japokuwa Jumatatu, Alhamisi na hiyo siku ya Arafa, usishindwe hii hata siku hiyo moja. Tulisema ni miezi 24 ya kusamehewa madhambi, lakini sisi mambo ya akhira huwa hatuna hamu sana, tunataka sasa cash in hand. Kule ni kungojea kidogo, ungojee uende ndio utalipwa. Lau sisi tungeambiwa ukifunga hiyo siku ya Arafa utapewa 24,000 kila mwezi, tunaambiwa mwezi mzima, miezi 24 tutasamehewa. Tungeambiwa utapewa 24,000, basi ungepata Waislamu wote na watosokuwa Waislamu wengine hata wangesilimu kuzipata tu kwa ajili ya hiyo dunia. Lakini sisi watu ambao tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaamini malipo kule ni makubwa sana, tuhakikishe na sisi tumepatiliza inshallah taala. Wakati kama huyu wanasema kwenye masiku matukufu kama haya, ibada Ya kukumbuka kwa haraka ni harufu ya sad. Harufu ya sad ya kwanza kabisa ambayo ni sababu ya kukubaliwa ibada zote kwenye umri wako ni sad. Sad ya sad. Ya pili kwenye masiku haya, swadi ya pili ni saumu, kufunga, kuhakikisha kufunga siku ya Arafa. Swadi ya tatu ni sadaka, kutoa sadaka, kutoa kwenye masiku kama haya ni muhimu sana. Swadi ya nne, silatu rahimi, kuunga kizazi kwenye masiku matukufu kama haya. Moja kwenye sababu ya kutopata kufanikiwa kwenye maisha yako, kuharibikiwa kwenye riziki zako, kutolewa baraka kwenye umri wako ni kukata kizazi chako. Sasa ni muhimu silatu rahim, kuunga kizazi chako kwenye masiku kama haya. Na swadi nyingine alotuletea haya kutufundisha yote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Na swadi nyingine ni kufanya subra, njaa, kiu, jua kali, mtihani, nini, kila kitu, lakini kufanya subra kwenye masiku kama haya na mengineyo mazuri mazuri. Kurambiwa kuna Qur'ani, kuna adhkari, kuna dua. Mtume sallallahu anasema dua bora ya kuomba ni dua ya siku ya Arafa. Na kwenye adhkari aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye siku ya Arafa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Alisema bora nilosoma mimi, dua bora nilosoma mimi, madhikri nilosoma mimi na mitume waliomtangulia ni hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Lingine kwenye masiku haya matukufu ya ahbabu fillah, ibada ambayo ni mzito kidogo lakini ni ndogo ukiangalia malipo yake, ni ibada ya haji. Kwenye masiku kama haya mtu Allah subhanahu wa ta'ala amewafikia kwenda haji, mambo mengi unapata. Moja ni alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, kazi ndogo, uende kwa masiku madogo, kwa pesa kidogo, ukiangalia kununua nyumba ya akhira ya peponi kwa pesa kidogo. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, malipo yake ni pepo. Halafu hapo hapo si kwamba umepewa pepo ndio maisha, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yawmi waladatuhu ummuhu, utarudi ukifanya inavyotakana, pesa za halali kwa ikhlasi, ukawa huteti na watu, ukafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haji, unaambiwa laysa rajaa ka yawmi waladatuhu ummuhu, unarudi ni kama umezaliwa upya. Wewe miaka 50, 60, 70, uwe unakosa, unafanya makosa mbalimbali, rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ukatubia, unarudi, basi umesamehewa, unapewa kitabu kipya kabisa. Rajaa ka yaumi waladatuhu, kama umezaliwa na mamako. Lau ingekuwa ni vile vile alikuzaa mamako, ingekuwa ni hasara. Kwa sababu gani? Mama amekuzaa, huna thawabu wala huna madhambi, lakini hapa yale mabaya yote ndio unafutiwa, unarudi una yale mazuri yote. Yale mazuri yanabaki vile vile. Ni rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala kutupenda, ametutolea mbinu mbalimbali ya kutusamehe madhambi yetu. Madhambi ndio yanakuharibia maisha, madhambi ndio yanakuchukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi ndio sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Madhambi ndio sababu ya kukosa baraka kwenye umri wako, maisha yako, nyumba yako, riziki zako. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala ametutolea mbinu kila siku, mbinu mbalimbali ya kutusamehe madhambi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatul khams, hizi sala tano ni sababu kubwa kuosha madhambi yetu. Mpaka akatupigia mfano sallallahu alaihi wasallam akasema, je, mwaonaje ikiwa mmoja wenu mbele ya nyumba yake kuna mto ama river unaingia kuogelea mara tano kwa siku? Je, aliuliza, mtu kama huyo anaogelea Kwenye mto mara tano kwa siku anabakia na uchafu? Mtu ameoga mara tano, sahaba, haiwezekani. Basi asema hiyo ndio mfano wa hizi swala tano, zinafuta madhambi. Adhuhuri kisali mpaka alasiri inafuta uliyofanya, alasiri mpaka magharibi inafuta, magharibi mpaka ishai inafuta. Hiyo ni kila siku. Alafu ikiwa bado hayo madhambi yamebakia, aljumuatu ila aljumua, inakuja Ijumaa, ni msimu tena Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe. Ijumaa inakuja kufuta madhambi kutoka Ijumaa ile mpaka hii, inafutilia mbali. Ikiwa bado yako yale madhambi, rahma na kutupenda Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa ramadhanu ila ramadhan, msimu mwingine wa kusamehewa pia ni Ramadhani ila Ramadhan. Ramadhani inakuja inafuta yale madhambi ya mwaka mzima. Alafu tena akasema ni wal umratu ila al umra, umepata taufiki kwenda umra, ukaenda baada ya miaka 5 inafuta. Alafu tena akwambia na haji, ukaenda mara moja kwenye umri wako, kwenye umri mzima zinafuta. Hasa in between kuna tauba, leo ukaleta tauba pia zinafutika. Ukitawadhi anasema unaosha uso zinakwenda, ukiosha mikono zinakwenda, ukiosha miguu zinakwenda. Ikiwa bado unayo madhambi, Mola anakuletea siku ya Arafa, akwambia haya, mimi nakusamehe madhambi ya mwaka uliopita na advance nikupe mwaka ujao pia. Ikiwa bado kama yako, anatuletea Ashura. Ashura iko tu hapo mbele. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Ndio so Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an akasema yuridu Allahu liyaghfira lakum, ataka kuwasamehe. Ndiyo akasema kwamba nyinyi ni madhambi usiku na mchana, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ndio nasamehe madhambi, fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutolea mbinu mbalimbali. Lau hata hiyo, angalia, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hiyo Lailatul Qadri usiku huyo ukauhuisha wewe, wasamehewa madhambi yaliyoko mbele yote. Sasa ikiwa mimi na wewe mbinu hizo zote ametufungulia za kutusamehe madhambi yetu wakati wowote, na tumekwenda na madhambi mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuna wa kumlaumu isipokuwa ni nafsi zetu. Hiyo ahbabu fillah, mwenye haji baada kwamba utakwenda utasamehewa madhambi, utapata kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuona makaburi ya masahaba zaidi ya 10,000 na sasa ni neema kubwa sana, ni msimu mzuri sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwafikia mtu kwenda, ni neema kubwa, samehewa madhambi. Je, na sisi wengine ikiwa hatukupata nafasi ama tunajiona ni maskini, hatukupata njia na mbinu, rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, haji yetu ametuletea hapa hapa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali sala alfajiri, baada ya swala akabaki kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mbinu mbalimbali, ile ni Qur'ani, ile ni adhkari, ile ni kusoma, wewe mwajishughulisha kwa jambo ambalo lamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya jua kutoka ukaswali rakaa mbili, basi anasema ana thawabu za haji na umra tama tama tama, haji na umra kila siku. Si ukupata kwenda usisikitike, anasema hapa hapa kila siku. Sasa kuna ndugu zetu wengine kila mwaka wanapata haji 360 na umra 360, na tena usije ukashuku. Mtume hadithi akasema tama tama tama, thawabu kamili za haji na umra kamili kamili. Manake nini? Kila asubuhi wewe wasamehewa madhambi yako yote, kila asubuhi wanunua pepo, kila asubuhi madhambi yanaenda. Ni muhimu sana ya ahbabu fillah. Lingine ya ahbabu fillah, baada kwamba Lailatul Qadr ni moja kwenye msimu mzuri sana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuturefushia umri wetu kwa ibada ndogo. Kuna masiku kama haya, ibada nyingine ambayo inapendekezwa zaidi ni ibada ya kuchinja udhiya. Mimi na wewe ndugu zangu, Nabiyullah Ibrahim aliamrishwa kumchinja mtoto wake ambaye alikuwa akitamani mtoto kwa muda mrefu.
Mpaka kufika 90 na kwenda 100, wanazuoni anasema hakupata. Amepata mtoto baada mtoto kuwa mkubwa kidogo, ameamrishwa sasa kumchinja yule mtoto wake. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mtoto wangu, nimeamrishwa mimi na Mola Subhanahu wa Ta'ala nikuchinje, ni nini maoni yako? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata nimetulia. Mtoto ameinuka kumpenda Allah, ameinuka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio alikuwa tayari hata kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi hatukwambia wewe na watoto saba wanane, moja mtoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa mbuzi tu, chinja mbuzi tu. Kuna wengine na hayo pia huwa hatuyataki wala kuyafanya. Ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna ibada mzuri zaidi anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye yaumun nahar, ambao ni tarehe 10, kama kumwaga damu ya mbuzi, ama iwe ng'ombe ama iwe ni ngamia, kutoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, udhiya. Sasa Nabiyullah Ibrahim kule kwamba amefanya, Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hana haja ati amchinje mtoto wake, akasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamteremshia mbuzi kondoo, aliletea akamwambia, wewe chinja huyu badili yake, wewe ilikuwa tumekujaribu na umepata, umepasi kwenye mtihani, chinja. Ikawa ndiyo sunna leo ya kuchinjwa kwa ajili alimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ya ahbabu fillah, lingine baada kwamba kufanya udhiya ni al-iktharu min adh-dhikr, moja kwenye sababu ndogo sana ya kukuinulia daraja yako iwe kubwa sana ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Neema kubwa sana. Hata siku moja sijaona mtu anachaji ulimi wake kwamba betri zimekufa kwa sababu ametumia sana. So, nunua simu mzuri latest, niko na iPhone 70, wacha 17, 70 utakuwa ameitumia imekufa, hata uko taabani atakupiga hospitali mpaka uichaji. Lakini ulimi mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tena kwenye mambo anayopenda Mola Subhanahu wa Ta'ala kufanywa kwa wingi ni dhikrullah. Mengine yote, mambo mengine hata yakawa mazuri zaidi kiasi gani, ukifanya kwa wingi yanaharibika. Utaona ni usingizi, ni raha, ni afya, lakini lala siku 3 mfululizo ni maradhi. Sukari, huwezi kunywa chai bila sukari, tia vijiko 10, maradhi. Chumvi, nyama watamani kula, ni mzuri kutia chumvi, tia vijiko 10, hospitali. Mafuta bila kupika bila mafuta, tia glasi nzima, maradhi. Lakini ridha Allah, dhikrullah, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, tajeni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Na akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wanaume na wanawake. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia msamaha wa madhambi yao. Wenye kutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kusamehewa madhambi yao, wa ajran 'azima, ujura mkubwa sana ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizo zote zapatikana kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ndio kwenye masiku kama haya ambayo tuko ndani yake, masiku matukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid, mufanye wingi wa kusema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. Na ya kukusanya zote hizo ni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Fanya kwa wingi masiku kama haya, ni kujipendekeza na utaandaliwa pepo na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na lingine ya ahbabu fillah, kwenye masiku kama haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutusamehe, kutupa khairati mbalimbali, unaambia almusara'atu ila tauba, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo tauba itakupelekea ufungukiwe mambo mengi. Ni kama mfano, toe mfano gari.
Gari umepakia mzigo mzito sana wewe, hasa ukapata mzigo mwingine akakwambia mtu nibebe huyu mzigo nikulipe malipo makubwa sana. Ikiwa gari yako iko full mpaka juu, huna njia, lazima teremsha huyo mzigo, utaweza kupakia mwingine. Sasa kwenye masiku kama haya, ikiwa umebeba mzigo wa madhambi, hutoweza kupata mafanikio na khairati na itqun minan nar ambayo iko kwenye siku ya Arafa. Kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema kwamba sala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, haji husamehewa madhambi. Wanazuoni anasema ni madhambi madogo, yale madhambi makubwa yatakautubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi wewe ukawanyang'anya mayatima ukachukua mali yao, mimi naenda haji kule, Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu. Huwezi ukadhulumu wenzako hapa yualia kule, Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni haki, la dhulma al-yawma, alisema tukienda mbele yake hakuna dhulma. Sasa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yapatikane yale masharti ya tauba, yapatikane kwamba umejuta, kwamba umestop lile jambo, kwamba umeamua hutolifanya tena. Lilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuchukua na kukusamehe madhambi yako. Ayuha alahbabu fillah, la mwisho TUPATILIZE umri wetu. Misimu kama haya mizuri ya khairi yakija, patiliza sana. Kila siku tunazo hizi simu smartphone, fungua kila siku, na si mimi peke yangu, ni kila mmoja wetu. Kila ukifungua inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kila ukifungua inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imekuwa zamani ni wazee wazee, mtu anaona kwamba mtu ameoa jana, leo amekufa. Mtu anangojewa, tumeitwa msikitini kumsalia, mtu anangojewa kule kwenye harusi kwenda harusi yake, asubuhi wasafiri, ana safari ya ndege kusafiri kwenda Oman, asubuhi saa 3 ametangulia mbele ya haki, alasiri anazikwa mtu. Sasa lazima TUPATILIZE umri mdogo kama huyu, masiku kama haya, misimu kama haya, Mola Subhanahu wa Ta'ala akituletea, patiliza, make the most of it, because wewe huna hakika mwakani huko huko. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake maarufu akasema, patiliza ujana wako kabla hujakuwa mtu mzima. Utakuwa mtu mzima watamani kwenda msikitini, uko hospitali dialysis, watamani kwenda kufanya, mtu yuko kwenye koma, watamani kusimama, miguu hayakubali, watamani kusali salatul jamaa, huwezi kutembea kwenda msikitini. Ni mtihani. Ndio Mtume anasema patiliza ule ujana wako, afya iko, patiliza ujana wako. Ya pili, Mtume alisema patiliza afya yako. Hakuna kitu kenye thamani sana ambacho hakiuzwi kama afya, neematul afya. Ukienda duka yoyote, uwe bilionea kiasi gani, mtu awe ni bilionea, mtoto wake hana akili, ataweza kwenda dukani akamnunulia akili? Huwezi, huwezi kabisa. Daktari umekwenda wewe, amekwambia haya maradhi hayana dawa, utaweza kumhonga ukafanya ukapata akuongezee? Huwezi ndugu yangu. Afya, hakuna neema kubwa baada ya la ilaha illallah kama neematul afya. Utafanya vipi kazi ikiwa huna afya? Utakwenda vipi haji ikiwa huna afya? Utasali vipi salatul jamaa ikiwa huna afya? Utafunga vipi ikiwa huna afya? Ndio Mtume asala anasema patiliza, siku unazo hiyo afya unayo, basi patiliza, hakikisha. Lingine Mtume asala akasema ghinaka qabla faqri, hakikisha umepatiliza. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia unacho, patiliza kabla Mola Subhanahu wa Ta'ala kukichukua, kwa sababu ama utakosa yale mali, utakuwa maskini hapa duniani, ama utaondoka wewe duniani umekuja mikono mitupu, utaingia kaburini bila kitu. Patiliza, jenga akhira yako. Na lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema firaghaka kabla shughuli, kabla ya kushughulishwa na dunia na kazi na biashara na nini. Ikiwa una time kutafuta elimu, kufanya khairati, kufanya, patiliza wakati wako. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema patiliza uhai wako kabla kufa kwako. Huko tunapokwenda ndugu zangu, mbele yetu ni safarun tawil, safari ni mrefu sana.
Sahaba alopokea hadithi nyingi ni Abu Hurairah radhiallahu anhu arda, hakuna kama yeye, 5,000 na wakati wafa yuwalia, na yeye alikuwa kila na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepokea hadithi za Mtume wa sallam. Hakuna kitabu cha hadithi hata kile 40 Nawawi ukakifungua ukakosa jina lake Abu Huraira. Wakati wa kufa yuwalia, anaulizwa walizwa na nini na wewe ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema tulu safari wa qillati zad, safari ni mrefu ya akhira na zawadi nilozibeba ni kidogo. Yeye akila na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameridhikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameitumikia dini, yuwalia safari ni mrefu na zawadi nilozibeba mimi ni kidogo. Mimi na wewe tuseme nini hasa tukipata misimu kama haya? Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kama kufunga Arafa tutasamehewa madhambi yetu miaka 2, TUPATILIZE. Kufunga siku moja, ndugu yangu, siku moja tumebaki na bado siku 4 nyingine kuanzia kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpeleka mbali na moto miaka 70. Kumalizia ya ahbabu fillah, anasema fasaidu man amila li akhiratihi, mtu atakayekufaulu hapa duniani na akhira ni mwenye kuifanyia kazi wakati wake hapa akajenga akhira yake. Washaqiyu man dayyaa awqatahu, mtu alioharibikiwa hapa duniani na akhira ni mwenye kupoteza wakati wake. Siku ya Arafa ije ipite, maskini hakufaidisha chochote. Lailatul Qadri ije, pengine hata hiyo alamiraye. Na ile siku ya Ashura ije ipite, pengine siku ya Ijumaa msikitini hata hayupo. TUPATILIZE, umri ni mdogo ndugu yangu. Ndio alisema malakul mauti akija hata dakika moja hakuongezi. Saa zetu zina thamani, nilivyosema afya ina thamani kubwa na wakati una thamani kubwa sana. Malakul mauti ukamwambia nakupa milioni 10 niongezee saa moja, atakuongezea? Hawezi. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tuhakikishe inshallah taala Mola ametupenda, ametuletea masiku matukufu kama haya, watu wamekwenda haji Arafa, na sisi tuombe Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe madhambi yetu, tufanye mazuri. Anapenda ikiwa sisi twampenda Mola wetu, basi akiwa tumeambiwa wakati huyu ndio anapenda ibada, basi na sisi tujipendekeze zaidi tupate kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie shida zetu, tutatulie maradhi, wagonjwa hospitali, walioko majumbani. Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee shida zetu inshallah ta'ala, atupe fi dunya hasana, atupe fil akhirati hasana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.